Tuna maji yaliyo chini ya ardhi, kwa maana ya rasilimali za maji zilizokuwa chini ya ardhi ni takriban mita za ujazo bilioni 21. Nini maana yake? Kwamba tuna rasilimali za maji nyingi chini ya ardhi, lakini bado hazijanufaisha Watanzania. Kwa nini hazijawanufaisha Watanzania? Kwa mfano, ukienda Liwale, ripoti zilikuwa zinaonyesha Liwale pale huwezi ukapata maji chini ya ardhi. Nakumbuka hizo ndo taarifa ambazo niliwahi kupewa. Mimi binafsi nikasema hapana, hatuwezi kukubali mseme mna maji chini ya ardhi mita za ujazo bilioni 21 alafu tuseme hakuna maji. Lazima tuende tukapeleke timu nyingine. Timu imekwenda imefanya kazi kubwa, tumepata maji chini ya ardhi yanamwagika mpaka hii leo. Kilindi ni maeneo ambayo tulishakubali kama sekta kwamba ni maeneo ambayo hayana maji chini ya ardhi. Nilifika mwenyewe na nikawaambia hebu chimbeni hapa na hapa, wamepambana, wamepata maji mengi. Nini maana yake? Kuna mambo mawili, kwamba wakati mwingine ni ukosefu wa vifaa vya kisasa, sababu unaweza ukawa na vifaa ulivyo navyo alafu ukatuma mtaalamu anaenda anafanya utafiti, anaangalia, anaona weusi weusi, anasema hapa maji hapo, kumbe kuna jiwe, anachimba maji hakuna. Lakini eneo lingine umakini sasa wa wataalamu kwamba hapa tu concentrate kwamba hii tafiti lazima tuongeze nguvu kuhakikisha kwamba hapa maji yanapatikana. Sasa kwa kuletewa vifaa hivi vya kisasa, manake Wizara ya Maji haina kisingizio kwamba tuna vifaa vya kisasa ambavyo vitakueleza maji ili uyapate yapo kilomita kadhaa, yapo sehemu kadhaa. Kwa hiyo wataalamu wa mabonde hamna kisingizio. Sisi tunachotaka kusema ni shukurani tu kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupa hii suluhu ya kuhakikisha kwamba tumepata vifaa vya kisasa ambavyo tunakwenda kufanya tafiti ili kuyapata maji yaliyo chini ya ardhi yaweze kuwanufaisha Watanzania. Kwa mfano katika hili jiji la Dodoma tutafanya tafiti kupitia vifaa hivi maeneo ya pembezoni, maeneo ya Mkonze, maeneo ya Nala, na maeneo mengine Nzuguni huko Ilazo, ili kuhakikisha kwamba tunapata maji ambayo yataweza kuwasaidia Wanadodoma waendelee kupata huduma ya maji safi na salama kutokana na ongezeko la watu. Na nitumie nafasi hii kuwaelekeza hasa wakurugenzi wetu wa mabonde, vifaa hivi ambavyo mlivyopewa sio tena viende vikakae kwenye maboksi au viende vikakae kwenye makabati mpaka kiongozi umefika ndo vinatolewa na mavumbi yake kwamba tuna mitambo ya kisasa, inakuwa haina maana. Vifaa hivi tumepewa kwa maana vikafanye kazi iliyokusudiwa ili Watanzania waone manufaa na jitihada ambazo anazozifanya Rais wao Daktari Samia Suluhu Hassan. Ninawaamini kwa sababu ni wataalamu ambao mmesomea na mna uwezo mzuri wa kufanya hiyo kazi, kwa sababu tumewatuma maeneo mengi ambayo walikuwa na changamoto na tukaweka timu very strong, zimeweza kufanya kazi nzuri. Mimi ni wakupongeza sana katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Mimi jukumu langu ni kuwaunga mkono kuhakikisha maeneo mbalimbali ambayo hayana maji yaweze kupata huduma ya maji safi na salama. Sasa hivi tuna vijiji 12,318. Kupitia wakala wa maji vijijini RUWASA tumeshafika vijiji zaidi ya 10,500. Manake tumebakisha takriban vijiji 1,500. Tuache tu, tumepewa malengo ya kwamba tuna asilimia 85 tuifikie. Leo tuna asilimia 83. Lakini mwananchi ambaye hana maji ukimweleza asilimia anaweza asikuelewe. Kwa hiyo maelekezo ni kwamba vijiji hivi 1,500 na vilivyobaki vyote viende vikapatiwa huduma ya maji, kwa sababu mitambo ya uchimbaji visima tunayo, vifaa vya kisasa kwa ajili ya utafiti tunavyo na leo tunavikabidhi. Kwa hiyo tufocus kama sekta kuhakikisha vijiji hivi 1,500 na vilivyobaki basi twende tukavitatulie tatizo la maji ili dhamira ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani iweze kutimilika. Mimi maelekezo yangu kwa leo, Wizara ya Maji iwekeze nguvu katika swala zima la utafiti kwenye maji yaliyo chini ya ardhi ili yaweze kuwanufaisha Watanzania waishio mijini na vijijini waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo maelekezo ni kwamba tuwekeze nguvu zetu kwenye swala la utafiti, nguvu uwekezaji kwenye swala la utafiti. Na hapa katika swala la utafiti, maana yake wataalamu wetu waongezewe sasa capacity building, ili kuhakikisha kwamba hata wakienda wanajua hapa maji yapo, hapa tunaweza tukayapata wapi, ili kuhakikisha kwamba dhamira ya rais wetu ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani iweze kutumilika. Mimi nikupongeze sana mkurugenzi wa rasilimali za maji, unafanya kazi kubwa, unafanya kazi nzuri. Mimi niwatakie kila laheri. Asanteni sana wanahabari.